اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwanan illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo unaendelea kufuatilia Maalim Shabani, tumerudi kwenye mwendelezo wetu na vipindi vyetu kama ada tu na kama ada yetu. Tunaendeleza mwendelezo wetu kwa lengo la kustafidi na kufaidishana. Pale ambapo tumeteleza kwa lolote, basi tunawaombeni radhi, hasa hasa kwa muda huu ambao sisi kuto kuwepo hewani kwa muda mwingi sana, zaidi ya mwezi na kidogo, lakini yote ni katika masala ya kujenga, hatukuwa tu tumekaa tu basi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, majibu yanapatikana. Wale watu wanaosoma zile adhkari wanatupa majibu, wanaambia mwalimu, ile ni kigongo. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, wallahu khairu hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allahu akbar. Ndugu yangu mtazamaji, maneno ya Allah ndo kila kitu. Maneno ya Allah ndio kila kitu, ndio kila kitu, mpango mzima. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndio mpango mzima. Waman yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu makhraja, yule mtu ambaye tawakuli yake kasimama kwa Allah moja kwa moja, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anampa njia ya kutokea. Naam, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuhu, Allah atamtosha. Si hivyo tu, na wale wenye kujitahidi katika njia zetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Wenye kujifanya jitihada kwetu, wenye kufanya juhudi kwetu, lanahdiyannahum subulana. Naam, kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ama yule ambaye mwenye kuchupa mipaka, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal janna fa innal jahima hiya almawa. Mtu ambaye ataona athara alhayata dunya, amelia shilingi yake moja imepotea, amehuzunika shilingi yake moja imepotea, amepata furaha shilingi imeongezeka, amecheka shilingi imeongezeka. Lakini sio amepata furaha eti kutwa mzima leo nimemswalia Mtume, nimejisikia fahari, nimemswalia Mtume mara 1000. Mmesoma Qur'an leo, Qur'ani juzu 3 leo, akajisikia fahari. Akajisikia fahari kuswali kwa jamaa vipindi vyote vitano kuanzia fajiri mpaka Isha, akapata kablia na baadia, akajiona fahari, akaona fahari, katoa sadaka kwenye nafsi yake, akasema alhamdulillah, ya Rabbi, umenichagua katika wale ambao wameweza kutoa sadaka. Kuna watu shehe, kupata ile ilhamu ya kutoa sadaka kwenye nafsi zao haipo. Sasa mtu kama huyo unatakiwa umuonee huruma. Athara alhayata dunia, mapenzi yake, raghba yake, shauku yake, hirsu yake ad-dunia. Allah anasemaje? Watu wa sampuli kama hii hatikisiki hata kipande kunako akhera. Mungu anasema mtu akafa kwa hali hiyo, basi fa innal jahima hiya almawa, huyo hana kwengine pa kufikia isipokuwa ni jahannam. Sala za mpita ana habari, mayatima walalamika ana habari, wasiojiweza wana shida ana habari, yeye mwenyewe na ndugu zake hawana habari. Changu changu na cha kwako pia nitakifanya kuwa changu. Watu wa sampuli kama hiyo, athara alhayata dunia, wao yani maisha yao ni ya kidunia dunia tu, kana kwamba vile hawaondoki hapa duniani. Allah yuwasema fa innal jahima hiya almawa. Lakini wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye akahofu ile heshima ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake kutokana na matamanio. Naam, mimi natamani nipore kitu cha mtu nikichukue.
Nafsi inamwambia hivyo, ana uwezo wa kupora na akakichukua na usimfanye chochote, kwa sababu ana nguvu ya kila kina kitu. Lakini akifikiria kaifa Allah, vipi Mwenyezi Mungu siku ambayo atakayoniuliza thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha atakapotuuliza Allah siku ya kiyama kuhusiana na hizi neema, ulikuwa na mali ulizipata pateje? Akifikiria hapo maqama wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Mwenyezi Mungu anampa ahadi gani mtu kama huyu? Mwanamke mzuri wapendeza, avutia kila kiungo, pesa ninayo, na uwezo nikampa na nikafanya naye machafu. Naam, basi na akafanya naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innal jannata yani kwamba uwezo wa kufanya naye anao, lakini akajizuia kwenye nafsi yake, akamhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasemaje? Fa innal jannata hiya almawa. Mtu wa sampuli hii mwenye kuzuia matamanio yake, akajizuia, akahofu ile heshima ya Mola wake, fa innal jannata hiya almawa. Tuomba Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi atujalie miongoni, tuwe miongoni mwa wale wenye kuzizuia nafsi zao, kwenye kuzizuia nafsi zao kutokana na matamanio. Ni jambo la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu kama kawaida yetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie amali zetu na atuhifadhi na nguvu ya shetani na atuhifadhi na nguvu ya nafsi, kwa sababu siku zote nafsi kitu kikubwa sana. Inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi siku zote inaamrisha uovu tu. Illa man rahima Allah, illa man rahima rabbi, isipokuwa nafsi ile ambayo imerehemewa na Mwenyezi Mungu Rabbu Jalal. Tumuombe Allah tujalie tuwe katika watu ambao nafsi zao zenye kurehemewa, zenye kuonewa huruma na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zenye kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunakumbushana kunako dini yetu. Bora ufe na maradhi yako, bora uondoke duniani na kile kinachokusibu, lakini sio kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu hamsamehi mtu mwenye kumshirikisha. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah husamehe dhambi nyingine nyingine kwa anayemtaka kwa khiari yake, akitaka anaweza akamsamehe. Lakini kwenye swala la ushirikina Allah kishapiga muhuri mba, la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehi mshirikina. Kwa ajili hiyo ndio maana tuwapeana nasaha, ndugu zanguni, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika kipindi kilichopita hapo nyuma tumeelekezana ule uradi sala za Mtume 1000, istighfari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 1000, kisha kusoma hii dua, naam, hasbi Allahu wa ni'mal wakil wallahu khairu hafidha wa huwa arhamur rahimin. Mtu akifanya haya, na kweli waliofanya wanaleta majibu, na ndio maana tukasema waja wa Allah tumtegemee Allah, Allah atatupa njia ya kutokea. Naam, tukimbilieni kwa Allah, kwa Allah ndo kila kitu. Kwa ajili hiyo fafiru ila Allah. Ndio maana tuwanasihiana mara kwa mara, tukumbushana mara kwa mara. Ndugu zangu, dunia hii inakwisha. Bibi wa bibi yako yuko wapi? Alhamdulillah. Bibi wa bibi yako yuko wapi? Hayupo. Baba wa baba yako yuko wapi? Yaani baba wa baba yako yuko wapi? Wachache sana wenye baba wa baba yao. Yaani wewe una baba yako, alafu yule baba yako bado ana baba yake mzazi. Ukiwachukua kwenye watu 100 utawapata hao saa nyingine 20 kashaondoka. Mimi na wewe pia tutaondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Naam. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Kwa ajili hiyo tukumbushana haya, tuwapendana ndugu zangu. Ule mpango wa mtu tayari kashakufa, yuko chini kwenye mwanandani huko, nyinyi ndio mwaka juu hapa ndo mwanza kumwambia, unajua bwana, watakujia malaika wawili sasa hivi watakuhoji, wala usiwaogope hao. Wewe unasema usiwaogope, ushai kukutana nao? Unawajua maumbile yao yakoje? Unajua nguvu zao zikoje? Unajua unakuja na vishindo vya aina gani? Kaburini kuna nyoka mmoja anaitwa Shujaatul Akram, ni bingwa wa kugonga huyo.
Sumu yake alaiti angetema hapa duniani, hakuna mmea ambao ungestawi hapa duniani. Huyu ndo unaenda kukutana naye kaburini, alafu unasema hivi sasa kuna viumbe watakujia, usiogope. Wewe Munkari wa Nakiri unawajua wewe habari zao, eh? Ghiladhun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika wakali wenye nguvu, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mungu hata kwa kupepesa jicho kwa analoamrishwa. So mimi na wewe Biblia swali swala yenyewe unaenda kudandia kama gari vile, konda anadandia kwenye gari. Adhana inapita unakuja kusali saa ya adhuhuri unaswali saa 9. Au unaamua unakusanya zote kuanzia dhuhuri, asiri, magharibi zote unaenda kuswalisha kama msafiri, kumbe upo hapo kwenye kibiashara chako. Jioni ndio unakusanya swala kama unamkomoa mtu vile. Idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', acheni kuuza, nendeni mtakaposikia mnada wa siku ya Ijumaa. Lakini unasema hapa ndo wateja wamechanganya hapa, sitaenda kuswali dhuhuri tu. Kwa ajili hiyo tukumbushana ndugu zangu kunako Allah Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, twamuomba kwa rehema yake na mapenzi yake. Ndugu wapenzi watukufu, tulisema tutakuja kuelezea masala ya kashkashi, na pia kabla sijaelezea masala ya kashkashi, sihiri, na waombeni kwa ajili ya Allah, enyi waja wa Allah, vipenzi vya Allah, na waombeni sana sana sana. Kuna nyumba inauzwa milioni 25. Tuinunue ile nyumba insha Allahu taala. Hata nyinyi mliokuwa huko mtasaidika. Mtakuja pale mtu hana gharama ya kutibiwa, mtatibiwa kwa idhini ya Allah. Mimi nasema hivyo. Hii mpango mara nyingine kuchajishana sadaka na nini na nini, kwa sababu tu ili tuungeunge tupate japo kodi ya kulipia pale tunapofanyia shughuli zetu. Naam, kwa ajili hiyo wewe waja wa Allah na waombeni ili tuwasaidie waja wa Allah wengine na hata nyinyi na hata na wao wanaokuja. Tupate kituo. Kwa ajili hiyo tupate gharama ya shilingi milioni 25. Milioni 25 ni nyingi sana ukiitamka, lakini milioni 25 ndio kutokea mwamba mmoja tu. Kipenzi cha Allah. Mwamba mmoja tu, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa sababu Mungu anasema katika watu Allah anasema rijalun, kuna wanaume wa kisawasawa hao. Allah amewasifu ndani ya Qur'ani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Linapotokea jambo la Allah, Allah ana vidume vyake. Wao huwa mstari wa mbele, iwashughulishi biashara, kuwashughulishi kununua, wakamsahau kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, na kwenye hili pia tunasema kuna wanaume wapo kabisa, mmoja tu anaweza kaamua, maalim we, haya bwana, hicho kibanda chukua, fungua na hilo eneo hapo, waja wa Allah ili wapone. Ndugu zangu, watu wanamkufuru Allah na sehemu pa kupatia tiba sahihi hakuna. Mara nyingine wanaofanya tiba za kisheria ni wachache mno. Ukifika utaambiwa lete kitambaa chekundu, lete kitambaa cheusi, lete kuku mwekundu, lete kuku mweupe, lete kuku mweusi, lete konokono pori, hazima hii vae hapa, hii vaa kiunoni, hii chimbia kwenye kaburi, hii weka kwenye mlango. Matakataka tele shekhe. Yaani baina ya huyo msomaji anayejifanya yeye tabii na nini ni msomeaji wa dua na mganga wa kishirikina kule hakuna tofauti yoyote. Yale yanayohitajika kule ndio hayo hayo yanayohitajika huku shekhe. Tofauti ni kwapi? Kwa ajili hiyo tuwaombeni sana kwenye hili. Namba za simu ndo hizo zinazopita hapo kwenye skrini yako, kwenye simu yako. Kwa ajili hiyo tunaombeni sana sana, na wale ambao watakokuwa tayari kuchangia chochote, tunasema piga namba, piga kwanza kwa njia ya video call kuhakikisha, je, naongea na maalimu mwenyewe. Matapeli ni wengi sasa hivi ndugu zangu wapenzi watukufu, twalisisitiza sana hili jambo, usije ukafanya makosa kwa mtumia mtu mwingine tukaja mwalimu nishatuma gharama ilituma zote, afu hatimaye siku akapokea mtu mwingine. Hakikisha jiridhishe, alafu mimi nitakupa utaratibu bwana, hizo pesa kama unataka kutuma sadaka yako kwa ajili ya jambo hili, basi tuma kwa namba hii na jina litakuja hili. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atatusimamia kwenye hilo na tutapita salama. Haya, tuna dawa ya radi. Hii tushaisema kwamba ni dawa ambayo inatibu maradhi ya akili, lakini inatibu na maradhi mengine mazito mazito. Maradhi mazito mazito pia inatibu hii. Ukiichukua ukiitumia utaiona habari yake. Kashikashi inatibu maradhi ya mtu ambaye kiume chake hakifanyi kazi kabisa. Nyuma huko nishai kueleza hii, yani mtu kiume chake ghafla tu kimezima vup, au ndio hawezi kufanya chochote, basi atumie kashikashi Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atarudi kwenye hali yake. Hii kashikashi imegawanyika sehemu mbili. Kuna hii hapa ya lita moja, ya nusu lita, na kuna hii ni lita nzima. Hii ni lita nzima. Kwa ajili hiyo wale wenye kuhitaji insha Allahu Taala hii kashikashi ipo, inapatikana. Maushifa tunayo, Ibtalu sihri tunayo, naam. Hapa mafuta Hizbul Bahari tunayo, dawa ya radi ile tunayo, na hapa pia tuna mnazi ile tulul umri kwa ajili ya kuongeza maumbile kwa wale ambao wana maumbile kwamba yeye anakuwa mkubwa, maumbile yanarudi ndani. Huu ni mtihani mzito sana. Aidha yamechezewa na shetani au ana ngili au ana maradhi, atumie hii hapa kwa ajili ya kuufanya urudi katika hali yake ya kawaida. Ndio maana tukaiita tulul umri au tunaita mnazi. Mnazi kawaida yake huwa unakwenda juu tu, ndio maana tukachukua hiyo ili kuelekeza wewe ndugu mtazamaji na uweze kupita katika huo mtihani kama unao. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, tuseme tu kwamba tunawakaribisha sana sana katika kituo chetu cha tiba Maalim Shabani Dua Center. Naam, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na msimamizi wetu wa vipindi ni Hamisi Ibn Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center. Tuko Mbande, hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.